La uhaba wa wakunga huenda likaipa sekta ya afya changamoto kubwa katika kuhakikisha usalama kwa wanawake wajawazito pamoja na watoto kwenye hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure, ambapo mkunga mmoja huzalisha takriban wajawazito 10 kwa muda wa saa 8. Daisy Opar ametembelea katika hospitali hii ya mkoa wa Sekou Toure akimulika huduma ya mama na mtoto, na hapa anaripoti zaidi.
Ni faraja ya kila mama mjamzito kuweza kujifungua salama salmini. Lakini pindi anapokuwa katika kipindi hichi cha uzazi hukumbana na changamoto.
Is left but still looking.
Basi hii leo ziara yetu inatufikisha katika hospitali ya rufaa ya Sekou Toure mkoani Mwanza, hospitali mojawapo nchini Tanzania inayotegemewa na wengi hasa katika afya ya mama mjamzito. Ila kilicho wazi ni kuwa huenda hivi karibuni hospitali hii ikakumbwa na upungufu mkubwa wa wauguzi, hasa wakunga, kama changamoto kuu kutokana na ongezeko la idadi ya watu kila kukicha. Takwimu kutoka hospitali hii zinabainisha kila mwaka kati ya kina mama 10,000 hadi 14,000 wanajifungua.
Wanaweza wakazalishwa kina mama kuanzia takriban 40 kwenda wakati mwingine 50. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni idadi kubwa sana kwa level kama hii ya hospitali yetu ya mkoa.
Lakini sasa idadi hii ni ya juu mno ikilinganishwa na idadi ya wakunga wanaohudumu. Kila mkunga mmoja anayehudumu kwa kipindi cha masaa 8 kwa siku huenda akalazimika kuzalisha takriban akina mama 8, huku idadi ya wale wanaojifungua ikiwa ni kati ya 35 hadi 40 kwa siku moja tu. Idadi ya wale wanaojifungua kuanzia mwezi wa 7 mwaka 2014 hadi mwezi wa 4 mwaka huu ikiwa ni kati ya 750 hadi 950 kila mwezi. Mbali na changamoto hii, akina mama waliojifungua hulazimika kulala zaidi ya mmoja kwenye kitanda ili kuendelea kupokea huduma za matibabu licha ya athari iliyopo ikiwa ni pamoja na maambukizi ya magonjwa. Uongozi wa serikali ukiendelea kutiliwa shaka.
Wanaohitajika kwa sasa ni wauguzi wakunga.
Priorities. Priority unaziweka katika vitu gani? Ni implication iko kwenye budget, na tuwezi kujua kwa sababu bunge linaloendelea inawezekana labda wameongeza budget katika sehemu hii, lakini tunadhani kwamba vinaweza ukawa na priorities ambazo zinasahau sehemu nyingine.
Sasa wilaya zote mkoani pamoja na kliniki na vituo mbalimbali vya afya vikilazimika kutegemea huduma za ziada kutoka Sekou Toure, ni wazi kwamba hazitoshi katika kuhakikisha usalama wa mama mjamzito na mtoto. Chuo Kikuu cha Mafunzo ya Uongozi ADEM tawi la Mwanza siku ya Ijumaa kiliweza kupata fursa ya kutembelea kitengo cha kina mama na watoto kwa kufanya usafi na kutoa zawadi mbalimbali. Daisy Opar, Star TV, Mwanza.